Lakini nimalizie Mheshimiwa Baba Askofu kwa kusema umenisaidia kuyasema mengi hapa ya serikali, na moja kati ya mambo ambayo umeyakemea ni watu ambao wako ndani ya imani halafu wanatenda vitendo visivyofaa, vitendo vya mauaji, vitendo vya kutoa uhai wa mtu mmoja au mwingine. Na umetoa mfano wa hivi karibuni vijana wa bodaboda wanne wameuawa kwa sababu tu watu wanataka mali, wanataka fedha, wanataka vyombo hivi. Kwa hiyo kwanza nikuhakikishie wewe Baba Askofu, niwahakikishie waumini wote wa Kanisa Katoliki, lakini wanamara wote kwamba serikali yenu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri kweli kweli kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Na niwahakikishieni kwamba matukio yale yaliyofanyika Butiama, serikali imechukua hatua na imewakamata wahusika wanne kati ya sita waliohusika moja kwa moja na mauaji hayo, na sasa wako ndani ya vyombo vya dola na wakati wowote watafikishwa mahakamani. Na uchunguzi wetu ulibaini kwamba vijana hao ndio waliohusika na matukio yote yaliyokuwa yakitokea ndani ya wilaya ya Butiama, zaidi ya matukio matatu, na ndani ya wilaya ya Tarime, na ni vijana ambao walitoka huku Tarime, lakini serikali imewanasa, na msiwe na shaka, tembeeni kifua mbele kwamba usalama wenu uko 100% ndani ya mikono ya serikali, lakini kwa msaada wa Mungu matukio hayo hayatajitokeza tena. Kwa hiyo ninawashukuruni sana Mheshimiwa Baba Askofu, ninakushukuru sana, na mimi niko hapa basi kuendelea kutamatisha ibada au sala ambayo au misa ambayo ilikuwa ikiendelea toka asubuhi. Na Mheshimiwa Baba Askofu, utaniruhusu, nilikuwa ninateta na katekista nikimuomba angalau anichagulie sehemu na mimi leo nikale na vijana hao. Na yeye akasema, naye akanipa orodha ya vijana wanne ambao wazazi wao, moja kati ya wazazi wao walifariki. Kwa hivyo walitamani sana nipite kwao ili niweze kuwa mfariji wao kwa siku ya leo. Yupo msichana anaitwa Wilkista Crescent John, Asnat Suzi, Crescent John, Alicia Gervas Wegina na Mary Awino. Kwa hiyo katekista alinishauri kutokana na changamoto mbalimbali za familia hii, basi ikimpendeza Mungu niwatembelee ili na mimi leo niwe sehemu ya familia yao, na mimi nimekubali. Mheshimiwa Baba Askofu, kama ambavyo umesema, mimi naitwa Saidi Mohamed Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mara, na Mara ni mkoa kweli kweli, na mimi nataka niwahakikishie ni mkuu wa mkoa kweli kweli. Mimi kwa asili ni Muislamu, lakini ni rafiki mkubwa wa kanisa na hususani kanisa Katoliki. Kwa hiyo nimefika hapa kuwaomba ushirikiano wa kanisa Katoliki na waamini wake wote, lakini nimefika hapa pia kuwahakikishieni kwamba mimi pia ni mtumishi wa Bwana. Na ndio maana Isaya 6 inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akasema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo Baba Askofu, mimi ni mtumishi na Tayari kutumika ndani ya kanisa kwa shughuli zozote za kanisa hili, nitakuwa mstari wa mbele kuzitekeleza pale ambapo utanielekeza. Lakini mwisho niwapongeze sana ambao wamepata kipaimara. Ninawapongeza sana vijana wote 180 na ambao wamepata kipaimara leo, hongereni sana. Lakini niwashukuru sana wanakwaya.
Tuendelee kumuombea, na katika misa hii pia tunatoa nia ya kumuombea wakuu wote wa serikali, viongozi wetu, tuwaombee wawajibike vizuri, watupatie msaada mkubwa kimaendeleo, kijamii, kielimu, wawe mchango na mfano kwetu katika maisha. Na tunapomwombea yeye, tunamwombea pia rais wa nchi, tunamwombea pia mwenyeji wake, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Michael. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira. Tumwombe sasa huruma yake na tuwe tayari kuigawana kati yetu na wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa. Tunapohurumiwa, huruma hiyo sio yako peke yako, ni kwa ajili ya wengine. Kuonyesha umehurumiwa kwa sababu uko tayari kuwahurumia wengine.